Rahmani Rahim. Mpendwa mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Karibu katika kipindi chetu hiki, tunaangazia suala zima la thaura ya Imamu Hussein, hasa hasa maswali au shubuhati zile ambazo zimeelekezwa, tuhuma ambazo zimeelekezwa. Tuhuma kwa mfano anayojibu Sheikh Saleh, je, ni mashia waliomuua Imam Hussein alayhi salam? Au watu wamekuja wakasema kwamba mashia ni wanafiki kwa sababu wao ndio waliomuua Imam Hussein na sasa hivi wanajifanya au kujiweka katika hali ya kwamba wao ndio wanaohurumia sana na kuwapenda Ahli Bait alayhi wasallam. Baadhi ya hizi shubuhati ndizo ambazo tunakuja kuzijibu hapa kwa akili na kwa hoja na kwa riwaya na mapokezi ya kidini, nikiwa nao mashekhe wangu Sheikh Saleh Maulid kule mwisho kabisa, kisha shekhe wangu hapa Sheikh Salim Mwega na Sheikh Abdul Ghani Khatib akiwa hapa karibu yangu kabisa. Nikusisitize na kukusihi kwamba uandamane nasi hadi tamati mwa kipindi chetu hiki ili tuweze kufaidika sote kwa pamoja. Jina langu mimi ni Hassan Roki na moja kwa moja nitawakaribisha mashekhe nikianza kwake Sheikh Saleh Maulid. Salamun alaikum Sheikh, na karibu sana.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Tupo katika kujibu shubha ambayo iliyotambulishwa na Ustadh Hassan. Shubha yetu ni ile ile, zimesoma riwaya nyingi sana kwamba mashia kwa unafiki wao, kwa uongo wao, kwa uovu wao, imethibiti kwamba wao ndio waliomuua nani?
Al-Imam Al-Hussein.
Imam Hussein, na kwamba na hili si kwamba wanazuliwa, bali ni maimamu wao ndio ambao wameyatamka hayo hadharani na kwenye vitabu vyao hayo yameandikwa. Hii ndio ilikuwa shubha yetu, ingawaje kuna vingine humo ndani vinaingizwa kwamba sijui alimwandikia barua, vyote hivyo baadaye tutakuja kuviashiria. Kwa tulikuwa kwanza tumejaribu kumtambulisha mshia ni nani kama hatua ya kwanza, kwanza kwa lugha ya kawaida, lakini pia kupitia riwaya. Lakini hatua ya pili tukajaribu kusoma riwaya ya imamu na tukawaelekeza wale wote wanataka kujua mashia ni watu kina nani, wasome kitabu cha Sifatu Ashia kilichoandikwa na Sheikh Saduq. Tumefika kwenye hatua sasa ya kuzielezea hizi riwaya ambazo zilizokuwa zikitumika. Riwaya kwanza ndiyo hiyo ambayo tuliyosema, ma anzala Allahu subhanahu ayatan fil munafiqin illa wa hiya fi man yantahil.
Yantahi.
Tukasema kwanza riwaya hii kisanadi ni dhaifu, lakini karibu riwaya nyingi ambazo zinaashiria kwamba mashia sijui ni wabaya, mashia sijui nini, zimetumia neno yantahil.
Yantahi. Yantahi.
Neno yantahil ukirejea kwenye vitabu vya lugha, intahala almadhhaba ay iddaahu linafsihi wa huwa laysa lahu, kwamba mtu ni kudai jambo, kudai kitu na ili hali ya kwamba kile kitu hakimhusu. Sasa ndugu mtazamaji, nitakupa mfano usije ukaelewa kwamba huyu ni mshia lakini kwa mabaya yake ushia unamtoa. Hapana, si hivi. Sio kwamba huyu ni mshia sasa kafanya mabaya, maimamu wanamkataa. Hatusemi sisi hili hapa. Yaani huyu, yani hata ndani ya ushia hajafanya, hajaingia.
Hajakubalika, hajaingia kabisa.
Yaani wewe una nyumba yako, mtu ambaye hajaingia ndani, hajalala humo ndani, watu wanasema kwamba ni mtu wa nyumbani kwako, wewe unajibu vipi? Mtu kwenye nyumba yako bado hajaingia, ndugu mtazamaji, watu wanadai barabarani, ah, huyo ni katika watu wa nyumbani kwako. Wewe unanisikiliza, unajibu vipi? Hii ndiyo maana ya man yantahil atashayyu, yani huyu ni mtu ambaye bado hajafanya, hajaingia.
Hajaingia.
Ukija riwaya nyingine pia ni riwaya ya Imam Ridha, inasema pia inna mimman yantahil, riwaya hizi mawaddatana ahlul bait man huwa ashaddu fitnatan, na kuendelea. Ndio riwaya ambazo zilikuwa zikitumika hizi.
Kwa maimamu wanajaribu kueleza man yantahil, kwamba ni yule ambaye ndani ya ushia wala hata hajaingia. Lakini hawa wanaenda huko kwenye manabir, kwenye mimbar, wanasema kwamba mashia wafuasi wale wa Ahlul Bait ndio ambao wamewaua. Lakini kwa nini maimamu wanaeleza haya? Ni kwa nini ifikia wakati hata Imam Hussein anasema kwamba khadhalatna shi'atuna, kwamba mashia wetu wametufanyia hiana. Ni kwa nini wasiwataje tu hivyo hivyo kama vile walivyo? Kumbe wanajua wanatumia neno Shia. Hii ndio thakafa ya Kiislamu. Uislamu hata wanafiki mwisho wa siku ikusanyika na Uislamu wanahitaji, wanaoitwa ni muslimun. Yani mafunzo ya Uislamu, almunafiq la yunada biismihi, yani baada ya mtu kutoa shahada mbili zile dhahirie, Uislamu yunadihi biismi almuslim. Hii ndio thakafa. Kwa kuwa amejiingia, amejileta karibu, hata kama yeye siye, ina maana thakafa iliyopo na yeye pia dhahiran, yani atachukuliwa hivyo hivyo, ni kama lakini siye.
Sheikh, nitakukatiza.
Nashukuru sana.
Tuje kwa Sheikh Abdul Ghani.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin. Wa salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad.
Tumejaribu kueleza kabla ya Muawiya, kabla ya Yazidi kuchukua ukhalifa, Muawiya alimwandalia vipi mazingira na aliwafanya vipi wale watu wakubali kiapo cha utiifu kwa Yazidi. Kuna wale waliokubali kwa nguvu, kwa upanga, kuna wale waliopewa pesa na wakakubali, kuna wengine walikataa. Sasa na ndipo hapa Al-Alama Al-Alusi katika Ruhul Maani anasema wala adhunnu anna amrahu amra Yazid anna amrahu kana khafiyan ala ajillati almuslimin idhaka walakin kanu maghlubina maqhurin lam yasahum illa as-sabr liyaqdi Allahu amran kana maf'ula. Alusi yasema sidhani kama kumhusu Yazidi kuna mambo yamefichika, yani kila mtu alikuwa yuamjua Yazidi ni mtu aina gani, kama alivyosema, na kuna maulama chungu mzima mpaka kina Ibnul Jauzi na wengineo wote wanakubali kwa kuwa Yazidi alitenda mambo ambayo yalikuwa ya wazi, ni mambo yanayomtoa katika Uislamu. Wengine anasema ni mambo ambayo yalikuwa yanastahiki alaaniwe kwa jina lake, kama nilivyoashiria baadhi ya ibara za Alusi. Kwa hiyo anasema sidhani kama kumhusu Yazidi kuna mambo yamefichika, mambo yako wazi. Lakini kwa nini sasa watu walikubali kumpa bea, wakakubali kwa yeye awe khalifa wao? Asema mimi nina imani kwa kuwa wingi ya wale waliomkubali ni kwa kuwa maqhurin, maghlubin, kwa kuwa hawana chao, ni mawili yani, ima ukubali bea au upanga, kama ilivyozungumzwa katika majlisi ya Muawiya mwenyewe. Sasa kwa hiyo wale wengine wakaamua kufumba midomo yao, na ndio hapa Adhabi yasema falamma tufiya Muawiya lam yadkhul fi ta'ati Yazid al-Husayn ibn Ali wala Abdullah ibn Zubair wala man shaya'ahuma. Hao wawili na wafuasi wao, sio kwamba ni hao wawili peke yake, kwa sababu kama tulivyoona na kina wengineo waliopinga pale na wengineo ambao walilazimishwa, kwa wengine wakapewa mapeni, wengine walipopewa mapeni wakakataa wakayarudisha.
Ndio. Wakarudisha.
Sasa hawa ni wale ambao adhabu yasema kwa kuwa walijitokeza wazi na wafuasi wao wakajitokeza wazi. Sasa kwa hiyo tunakuta kwa kuwa Yazid bai'a yake ni bai'a ambayo ilikuwa haikukubalika kwa masahaba wote au kwa Waislamu wote, kama vile wengine wanavyotoa picha kuonyesha kwa kuwa mtu, kwa sababu zipo baadhi ya hadith ambazo hata katika Sunan al-Kubra imekuja kwa kuwa ikiwa utatoa kiapo cha utiifu kwa khalifa basi ni lazima umtii, na ikiwa utakhalifu basi wewe mbele ya Mwenyezi Mungu utashika bendera ya watu ambao wanaitwa makhain, ambapo kama Sheikh Saleh alivyoashiria hapa, la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwaduna man hada Allah wa rasulahu, yani la tajid.
Naam. Inakuwaje unampenda Mwenyezi Mungu?
Na unamwamini Mwenyezi Mungu, alafu kuna wale adui za Mwenyezi Mungu wewe unawapenda tena.
Ahsant. Na sio kuwapenda tu, kuwapa kiapo cha utiifu.
Kuwapatia kiapo nao.
Na uniambie kwa kuwa nikitoka kwenye kiapo cha utiifu mimi nitakwenda kushika bendera ya watu ambao ni mahaini. Sasa hapa mbali ya kuwa Waislamu hawakumpa wote beia, hii inathibitisha kuonyesha kwa kuwa mwanzo huu Yazidi ni mtu gani na uandalizi wa kupewa hiki kiapo cha utiifu kilikuwa vipi. Hawa ni maulama wa Kisuni, na ndipo hapa tutapata pia baada ya kuondoka Muawiya alipokufa, tuangalie mwenyewe Yazidi alichukua njia gani pia kutaka kuthibitisha ule ukhalifa wake. Kitu cha kwanza alimwandikia Marwan barua akamwambia, na hata nani pia ameashiria huyo Adh-Dhahabi na Ibn al-Athiri pia Al-Kamil fi Tarikh, kuwa watu wawili Abdullah ibn Zubair na al-Imam al-Hussein alayhi salam, hakikisha umechukua bai'a kutoka kwao.
Umechukua bai'a kwa hao.
Na hapa kuna wapokezi kama watatu. Wengine wanasema hakikisha hata kwa nguvu, wengine wanasema wakikataa piga, niletee kichwa.
Piga upanga. Nilete kichwa tena.
Hii ndio barua ya kwanza ya Yazidi baada ya kuchukua uongozi. Kwa sababu gani? Ni wasia aliyopewa na babake, kwa kuwa hawa watu wakiwa watakukhalifu, basi hakikisha watasababisha umma kusambaratika. Ndio zile zile hadithi tukasema ule Uislamu wa Banu Umayya.
Naam Sheikh, muda umetuisha kidogo. Tuende kwa Sheikh Salim alafu tutarudi katika hali nyingine. Sheikh Salim.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina nabina Muhammad wa alihi tayyibin tahirin. Amma ba'd.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Ndugu zanguni Waislamu wapenzi watazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Shubha ambayo tuko nayo leo ni tofauti na iliyotangulia. Tulimaliza shubha ambayo ilikuweko inahusiana na jina la Harb, na tulielezea na kuthibitisha ya kwamba Imamu hakuchagua jina kama hilo na hakufanya kinyume chake Mtume. Ama leo mazungumzo ambayo tunaanzia ni kuhusiana na shubha nyingine au swali lingine ambalo linasema ya kwamba Imam Hussein na Imam Hassan ni mandugu wawili, na Imam Hassan alifanya sulhu. Kwa nini yeye pia hakufanya sulhu? Kwa nini alijiingiza kwenye vita na kujiangamiza na kuangamiza familia yake na wafuasi wake na mambo kama haya? Sasa kwa nini hakufanya sulhu? Na ingewezekana, na hali ya kuwa yeye aliona watu wale ambao walikuwa wanakabiliana naye ni watu wangapi? 30,000, na yeye walikuwa watu 70 na kitu tu, haya wanaume ambao walikuwa kama jeshi lake. Sasa
Ukizingatia pia kwamba masharti aliyokuwa akiishi Imam Hassan na Muawiya alikuwa ni khabithi, anajulikana ni khabithi, na Imam Hassan akafanya sulhu, na huyu hapa Yazid bado hata hajajulikana, lakini yeye akaamua bado asifanye sulhu.
ndio
Naam.
kwa nini hakufanya sulhu? Sasa jawabu ni kwamba mwanzo kidogo tuelezee kitu kidogo, ni kwamba kuna kitu ambacho kipo ni kwamba Imam Hussein siku zote Mtume anawaunganisha. Kuna vitu ambavyo viko pamoja, huwezi kuelewa hiki bila hiki kingine, kama vile Qur'ani ni thaqalain,
Qur'an na itra huwezi, kimoja huwezi kuelewa bila kingine.
huwezi kusema tena shika tu Itra peke yake au nashika tu Qur'ani peke yake ukasema basi nimetosheleka. La, mpaka uelewe hii ndio ikuelezee hii nyingine, na hii nyingine pia ikuelezee hii nyingine. Vile vile pia kuna vitu vingi ambavyo tunatumia neno la maia ya kwamba viko pamoja pamoja. Sasa pia tukirudi pia Imam Hassan na Imam Hussein tunakuta ya kwamba hadithi siku zote za Mtume zinaashiria na kutilia mkazo ya kwamba au watu wawili, kama vile tunakuta hadithi ambayo inasema ya kwamba Al-Hasan wal Hussein imamani inkama au kaada, ya kwamba hawa wawili Hasan na Hussein ni maimamu wawili, wao wameketi au wamesimama.
Wamesimama.
Sasa hii ni mojawapo ya kuonyesha kwamba lazima tuangalie ndio tuweze kuwaelewa. Huwezi kusema kwamba utamsoma Hussein peke yake bila Hasan alayhi salam, lazima uangalie kwa pamoja. Sasa hii neno la kama na kaada, yani kwamba limetumika kwa wote wawili, yani kuna uwezekano ya kwamba wakasimama wote wawili na huenda Wakaketi wote wawili. Na kusimama na kuketi haimaanishi ni kuketi hii kama tuna la, kusimama ni kusimama kupigania haki, yani kupigana na dhulma na kuleta mapinduzi, na kaada ni kuketi, yani kufanya kwa mfano sulhu na kitu kama hicho.
Huku kama tumefanya sisi.
Kwa hivyo wote maimamu ni maimamu katika hali zote hizo, hakuna hali kama sasa. Kwa hivyo tukirudi katika kujibu swali, inabidi kuangalia wote wawili. Na Imam Hassan ukisoma maisha yake vizuri utaona ya kwamba yeye si ati kwamba alikuwa tofauti na Imam Hussein, yeye pia alikuwa ni mtu wa thaura na alikuwa na harakati, bali alikuwa na majukumu mengi ambayo alikuwa akitekeleza wakati wa baba yake.
Ndio, ndio.
Yeye wakati wa baba yake alipokuwa yuko hai, yeye ndio alikuwa akisimamia mambo ya kuendesha mambo, idara, vita na nini, yeye ndio alikuwa akiendesha. Na kuna mambo ambayo alikuwa Imam hawezi kuyafanya kwa sababu ya hali yake ya uongozi katika jamii, isipokuwa Imam Hassan ndio alikuwa akishikilia, wakiwa pia na Imam Hussein, lakini yeye kama kiongozi mkubwa wake. Sasa tukiangalia kwa nini miongoni mwa njia zao, mbinu zao za kutumia katika kutatua matatizo ya kwamba huyu akatumia thaura na huyu akatumia sulh. Kwa nini Imam Hussein hakufanya sulh? Jawabu la kwanza ambalo tunatoa katika majibu ni kwamba mwanzo kabisa uamuzi wa njia ya kukabiliana na tatizo hautegemei tu kitu kimoja, unategemea mambo kadhaa. Imam kama imam yuko sawa, lakini anategemea wafuasi, inategemea yule ambaye wanapigana naye, ya kwamba tunaweza kufanya sulhu naye au hatuwezi. Muawiya na Yazid ni watu wawili tofauti. Haya, kama ni wafuasi wa Imam Hussein na Imam Hassan ni tofauti. Kwa hivyo lazima tuangalie hizi hali ambazo zilisababisha, au hali pia na ya ulimwengu ambao ulikuwa kwa wakati wake wa Imam Hassan na Imam Hussein, zilikuwa time zao tofauti. Kwa hivyo zilifanyia kuwafikisha katika uamuzi wa kile ambacho walifikia. Sasa
Sheikh, nikukatize kisha tuendelee baadaye.
sawa basi.
Sheikh Saleh,
Sasa.
Nashukuru sana. Kwa hivyo ndugu mtazamaji, tuzimalize tu hizi riwaya kwa kuzipitia tena kwa haraka haraka. Nimeshaelezea shida ipo wapi. Kwa riwaya nyingine ni ile ambayo iliyosomwa, inna mimman yantahil hadha al-amr la yakdhib hatta inna ash-shaytan la yahtaji ila kidhbihi. Umesho na neno yantahil, kwamba wale ambao wanaojinasibisha na ushia ili hali wao si mashia, hao ndio ambao wanaongopa mpaka shetani pia anajifunza uongo kutoka kwao.
si mashia.
Ni sahihi hilo lenye ni sahihi. Hawa ndio ambao walimuua Imam Hussein. Na ile riwaya nyingine, inna mimman yantahil hadha al-amr laman huwa sharrun min al-yahudi wan-nasara wal-majus walladhina ashraku. Nafikiri umeona tena hapo kuna neno yantahil, kwamba wale ambao wanaojinasibisha lakini wao si mashia.
Yeah.
Kwa nini wanajinasibisha? Nafikiri hapa kuna mambo ambayo tutaashiria baadaye. Walikuwa wanataka nini hasa? Kuna mambo mengine tutaashiria baadaye. Kwa hawa ndio ambao maimamu kama mnasikia walikuwa wakiongea maneno makali, sijui wanafiki au wanaongea vitu gani, yale maneno yana walenga hawa. Na ndio maana kwenye baadhi ya riwaya anasema kwa mfano kama hii, inna mimman yantahilu mawaddatana ahla albayt man huwa ashaddu fitnatan ala shi'atina. Hapa kuna makundi mawili hapa. Kuna man yantahilu mawaddatana ashaddu fitnatan ala shi'atina. Kwa ina maana hapa maimamu wanakueleza, ina maana kuna watu wa aina mbili, kuna makundi ya aina mbili. Kuna wanaojinasibisha ili hali si wetu,
Sio
ni wafuasi wa watu wengine, lakini wanajinasibisha kwetu kwa sababu wana malengo yao. Hawa wanakuja kuwachafua wafuasi wetu. Sawa?
ashaddu fitnatan.
Na haya yote maimamu walikuwa wanaeleza ili nyinyi Waislamu muweze kufahamu kwamba ni namna gani Ahlul Bait, nyumba ya Mtume, ilivyodhulumiwa. Kama nafikia sasa hatua inapangwa mipango nje, wanapigwa na wengine wanaingia ndani ili kuwapiga. Yaani unamkimbia mtu anafanya siasa, anaingia ndani ili akupigie huko ndani. Maimamu watafanya nini? Ni lazima haya wayaweke wazi mbele za watu.
Mfahamu kabisa ya kwamba ili nyinyi mfahamu, msije mkaingia kwenye haya ambayo hawa wanakuwa wanaongea. Bidalili, tukitaka kuyafahamu hayo, kwa sababu imamu pia anajua kwamba kuna watu watatumia, anajua imamu kwa sababu anajua kuna siku nilisema khadhalatna shi'atuna, mashia wetu wametufanya hivi, wamefanya hivi. Imamu anajua kwamba kuna watu watakuja kutumia haya maneno, ndivyo sivyo? Na ndio maana Karbala pale pale akawa ameongea ya shi'at ala ali Abi Sufyan, kwamba enyi wafuasi mashia wa Muawiya. Aliwataja mmoja kwa moja mashia wa kizazi cha Abi Sufyan, ambao ndio mkondo wa kina Yazid, wa kina Muawiya kwenda mpaka huko juu. Hawa walitajwa sasa hadharani. Imamu anasema kwamba mashia ambao wapo katika mkondo wa Yazidi na Muawiya ndio waliomuua na ndio anaoongea nao. Khadhalatna shi'atuna, kwamba hawa mashia waliotudhalilisha ndio hawa Shi'at Ali Abi Sufyan. Alafu wewe unakuja kusema kwamba wale wafuasi wa kindaki ndaki wa Ahlul Bait ndio ambao wamemgeuka imamu na wakamuua. Lakini ukiachilia mbali hilo, wao wenyewe wale walikuwa wanampiga Imam Hussein walikuwa wanasema nini? Wanamwambia inna nuqatiluka bughdan li abik. Yani wale wale ambao wewe unasema kwamba ni mashia
Wa Ali wanampiga Hussein kwa kumchukia Ali.
wa Ali, wao wenyewe wanasema ya kwamba nuqatiluka bughdan li abik, kwamba tunakuua, tunapigana na wewe, si kwa lingine, hujatukosea wewe, baba yako wewe Ali bin Abi Talib hatumtaki. Lakini hao hao ambao wewe huyo bwana na hao upande wa pili wanasema kwamba ni mashia wa Ahlul Bait, hao hao wenyewe wanasema kwamba ya Hussein kadhabu ibn al-kadhab. Wewe huyu unamuhitaji kuwa ni mfuasi Imam Hussein, mtu ambaye anamuita Imam Hussein kadhab ibn al-kadhab, wewe unamuhitaji huyu kwamba ni mfuasi Imam Hussein.
Anamuita Imam Kadhab ibn Kadhab.
Al-Kamil fi Tarikh Ibn al-Athir juzu ya 4 ukurasa wa 67 utakuta maneno. Hawa ambao mnasema kwamba nyinyi ni mashia, wao wenyewe wanasema kwamba ya Hussein abshir bin nar,
Wanaamini Hussein anaenda motoni.
enda motoni. Alafu unasema kwamba hao ni mashia.
Mashia hawa.
Sasa maana yake sasa ina maana yule kisihi, maana yake Nabii sana makhawarij na nyote waite kuwa nini?
Mashia.
Kuwa ni mashia. Yaani kama Mungu tutasema tuyapeleke hovyo hovyo, inabidi twende pia hivyo. Wengine wanakuja wanasema kwamba hapana, hawa walimtumia risala, na ukimtumia imamu risala maana yake ataitahu albay'a, umeishampa bai'a.
Bai'a, kiapo cha utii.
Ukishampa bai'a, fa in a'taitahu bai'atan fa anta min shi'atihi, kwa ukishampa wewe bai'a tayari wewe unakuwa ni katika wafasi wake.
Sheikh, una sekunde kama 20.
Nashukuru sana. Mimi hili sitaki kwenda kulijibu kwa maneno mengi. Kwa hiyo huyu anataka kumaanisha kwamba wakati ambapo amefariki Uthman khalifa watatu, Waislamu wote walijikusanya wakaenda kwa nani?
Kwa Imam Ali ibn Abi Talib kampa.
Wakafanyaje? Wakampa baya. Kwa hiyo kitendo cha hawa Waislamu kumpa baya Imam Ali, unataka kusema kullu haulai kanu min shi'ati Ali, eti kwa sababu amemfuata Imam Ali nyumbani kwake na kusema ya kwamba wewe ndio ushike hatamu, maana yake sasa hawa wamekuwa ni mashia yake, si ndio istidlal?
Si kweli, manake wengine katika vita vya Siffin walimgeuka Ali ibn Abi Talib.
Asante, hii mantiki yeye ameitoa wapi? Kwamba in ataita bai'atan, kwamba wewe tayari umekuwa ni katika wafuasi wa yule mtu.
Naam.
Hii mantiki haipo, na wala hakuna katibun wahid min almuarrikhin, katika wanazuoni hakuna hata mmoja ambaye aliwaita wale waliompa bai'a Imam Ali kuwa ni mashia wake.
Naam.
Kwa kumbe neno mashia ni neno ambalo lina maana maalumu na kuna maana nyingine, lakini hata kwa hiyo nyingine pia hawa waliomuua Imam Hussein pia hawaingii.
Hawaingii. Naam. Shukran sana Sheikh. Shukran sana. Sheikh Abdul Ghani.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa hiyo kama tulivyotangulia kusema, kwa kuwa baada ya kuondoka Muawiya, mbali ya mazingira aliyomwandalia mtoto wake, tuangalie na mwenyewe Yazid alichukua mkondo wa babake au alichukua mkondo mwingine. Na hapa tukiangalia ile tabia au miondoko au zile siasa ambazo alizitumia Yazid, hapa pia inakuwa ni jawabu tosha la wale wanaosema kwa kuwa Yazid alikuwa hakuridhika kwa mauaji ya Imam al-Hussein alayhi salam. Kwa vile kama tulivyosema, baadhi ya wapokezi wanasema wazi kwa kuwa kitu cha kwanza alichokifanya alisema amma ba'd, alimwandikia Marwan ibn al-Hakam, alikuwa ashaondoshwa yeye, alimbadilisha akawekwa sehemu yake Walid ibn Utba, akawa yeye ndio wali wa Madina. Sasa kitu cha kwanza alichomwandikia Yazid kamwambia, hakikisha chukua bai'a kutoka kwa Hussein na Abdullah ibn Zubair, na wakikataa basi hakikisha umeniletea vichwa vyao.
Umeniletea vichwa vyao.
Sasa ile barua ilipomfikia, ndio kama nilivyosema, tutaona pia kwa kuwa je, Yazid aliridhika na kifo chao hakuridhika? Kuanzia mwanzo ameshatoa amri. Sasa kwa hiyo ikiwa ametoa amri, hawa wakikataa kunibai mimi, wakikataa kunipa kiapo cha utiifu, niletee vichwa vyao, ina maana yule akitekeleza, je, itakuwa Yazidi hakuridhika au ameridhika na hali ya amri imetoka kwake? Sasa ndipo hapa ile barua ilipofika, Walid ibn Utba yeye alikaa pamoja na Marwan ibn al-Hakam ambaye ilikuwa ni mtawala wa kabla yake, akamwelezea kwa kuwa mimi nimeletwa barua na barua imenitaka hawa watu wawili ni lazima wahakikishe. Sasa basi akatumwa mjumbe ende akamuite al-Imam al-Hussein alayhi salam na Abdullah bin Zubair. Walipokwenda Imam Hussein akajua kwa kuwa kuna kitu, huu ni usiku, usiku wote huu naitiwa kitu gani? Ndio walipokaa na Abdullah bin Zubair, Abdullah bin Zubair akamwambia al-Imam al-Hussein, unahisi kuna nini? Kwa nini tuitwe wakati huu wa usiku? Imam Hussein akamwambia, mimi nina hakika kwa kuwa at-taghiya ameshaangamia.
Muawiya
Abdullah bin Zubair akamwambia, mimi hilo pia ndilo ninalolifikiria. Sasa Imam Hussein akamwambia, mimi ninakwenda. Abdullah bin Zubair akamwambia, na wasiwasi na maisha yako ukienda. Imam Hussein akamwambia, la, mimi naenda, nitajiandaa kamili. Ndipo alipoenda yale yalipotokea, na akamweleza kwa kuwa Muawiya amekufa, kwa hiyo kinachotakiwa ni wewe umpe bai'a Yazid. Imam Hussein hapa akakataa na kuliendelea mambo marefu, lakini mimi ninachotaka ni hiki, kwa kuwa huyu Imam Hussein salamullahi alayhi akasema la, kwa kuwa mimi siwezi kutoa kiapo cha utiifu kwa siri, inabidi watu waalikwe nitoe cha dhahiri. Basi yule Walid ibn Utba akamwambia basi sawa. Alipotoka huyu Marwan, kabla hajaenda nje, Marwan akamwambia Walid ibn Utba, kwa kuwa wewe umemruhusu atoke, lakini akishaondoka humpati tena. Ndo kuna maneno yake akamwambia, la qadarta minhu ala mithliha abadan, ambaye hii ni fursa ilikuwa umpatilize hapa hapa ile amri ya Yazidi uitekeleze, kwa maana yeye hataki, ilikuwa wewe umkate kichwa ukipeleke, kama hutomweza tena, hata takthura alqatla bainakum, mpaka mauaji kati yenu yawe mengi.
mkate kichwa mengi.
Ndo Imam Hussein hapa akamwambia, ya ibn Zarqa anta taktuluni am huwa kadhabta wallahi wa athimta. Sasa angalia haya maneno ya huyu Marwan ibn al-Hakam, yeye ilikuwa ni maneno ya yale yale ya Yazid, kwa sababu yeye ilikuwa ni mtawala wake alipokuwa Madina. Kwa hiyo anajua kwa kuwa Yazid anachokitaka ni kitu gani, na kabla yake kile kikao alichoitisha watu wa Madina, yeye alikuwa ameshaamrishwa na nani? Kutokana na barua ya Muawiya kumwandalia mazingira ya mtoto wake Muawiya ambaye ni Yazid. Kwa hiyo hii inathibitisha kitu cha kwanza, kuonyesha kwa kuwa huyu Yazid yeye ndo aliyetoa amri moja kwa moja kwa Imam al-Husaini, imma atoe bai'a, imma akate kichwa.
Akatwa kichwa.
Na ndo hapa pia hata tutampata nani, Ibn Hajar al-Haytami amenukuu maneno ya Ibn al-Jauzi akasema kwa kuwa kitu cha ajabu na kitu kiovu alichokifanya Yazidi, mbali ya mauaji ya Imam al-Husaini alayhi salam, asema ule uovu aliomfanya Imam Husaini kucheza
Na meno yake
na meno yake na kijiti. Hii anasema inathibitisha kwa kuwa huyu Yazidi yeye aliridhishwa na kile kitendo. Ndo nikasema mbali Ya kuwa ni jibu la kuonyesha kwa Imam al-Hussein alayhi salam hakuuliwa kwa upanga wa babu yake, bali aliuliwa na Uislamu wa Banu Umayya, ule Uislamu wa kukatana vichwa ambao leo tunauona.
Ndio, ndio.
Uislamu unaambiwa rahmatan lilalamin, wao wakaja kuonyesha kwa la, Uislamu sio rahmatan lilalamin, ni wa kukatana vichwa na kucheza na vichwa vya maiti. Ndio huu Uislamu ambao uliletwa na Banu Umayya. Huu ndio Uislamu uliomuua Imam Hussein alayhi salam, lakini sio Uislamu ambao uliletwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi. Na ndio huyo Ibn al-Haytami anasema, na pia mwenyewe Ibn al-Jawzi hapa pia inaonyesha kwa kuwa ni kwa nini Ibn al-Jawzi anasema mambo matatu yale ambayo yalifanywa ni makubwa, yalifanywa na Yazid. Asema mambo yenyewe yanatosha kwa wale watu ambao wanaona unapotoa bai'a kwa mtu basi hufai kutoka. Asema haya matatu yanatosha kuonyesha kukuwa inafaa kutoka. Akayataja haya mambo matatu, anasema dhaharat min Yazid minhu umurun kullu minha yujibu fasakha dhalika al-aqd. Ile aqdi mnaosema kwako ni lazima. Hata kuna huyu Ali Abdurraziq katika Usul al-Hukm, yeye ndo anasema hawa walituletea sisi hizi mambo ya khilafa maksudi wakwambia kwa hata mtu akikupiga kichwa chako wewe bado ni lazima useme uendelee kunyenyekea, yani tuwe watumwa wa wale watu.
Endelea kunyenyekea.
Kwa hiyo yeye anasema haya mambo matatu yanatosha kufanya mtu atoke katika ile bai'a. Ya kwanza asema min nahbi al-Madina, ya pili ramyi al-Kaaba bil majaniq, ya tatu qatl al-Husayn wa ahli baitihi wa dharbihi ala thanayahu bilqadhibi wa hamli rasihi ala khashaba. Asema haya ni mambo ambayo yanatosha kufasakh, yani ile bai'a inayoambiwa kwa haifai kutoka, kama inavunjika yenyewe kwa yenyewe automatic.
Ndio.
Sasa hapa kwa nini alivamia Madina? Hii wazi ni kwa kuwa Madina na Maka ni kuonyesha kwa kuwa watu walikataa kumbei.
Kumbe ndio.
Kwa hiyo sio kwamba Waislamu wote walitoa bai'a, watu chungu mzima walikataa, mbali ya wale waliotoa bai'a kwa pesa, wale waliotoa kwa nguvu, kuna wale walionyamaza, kuna na wale waliovamiwa kwa sababu wao walikataa kutoa bai'a.
Shukran sana Sheikh.
Ahsan.
Sheikh Salim.
Naam. Tukiendelea na sehemu ambayo tulikuwa tumefika kuhusiana na shuba hii ya sulh, ya kwamba kwa nini Imam Hussein hakutoa sulhu, hakufanya sulhu na Yazid kama vile ndugu yake alifanya na Muawiya, na maimamu wawili wako sawa imamani kama au kaada mathalan. Sasa ndio tulisema ya kwamba jawabu la kwanza ambalo tulikuwa tunatoa ni kwamba mwanzo kabisa ni kwamba ile hali ilikuwa mazingira ambayo alikuwako yenyewe ndio yanampelekea Imam Hussein kuchagua kile atakachofanya. Imam Hussein awe atapigana vita au atafanya sulhu. Na ile hali ambayo ilikuwa katika zama za Imam Hassan ni tofauti na zama za Imam Hussein.
Mama Hussein alayhi
Mwanzo kabisa kwa mtu ambaye anayepigana na Imam Hussein, Imam ni Yazid, na yule ambaye alikuwa akipigana na Imam Hassan alikuwa ni Muawiya. Ama kwa upande wa Muawiya kuna kitu ambacho alikuwa yuko nacho tofauti na Yazid ambacho kilikuwa kinafanya kwamba inawezekana kufanya nini sulhu na yeye. Nalo ni jambo ya kwamba yeye alikuwa anadhihirisha Uislamu, hata kama alikuwa yeye si ati kwamba ni mkweli, lakini alikuwa anachunga baadhi ya madhahir islamia, mambo ya swala, mambo ya nini, Uislamu kiujumla. Ama na kama akifanya maovu hafanyi waziwazi, alikuwa akifanya kisiri.
salam. Hadharani.
Ama tukirudi kwa huyu kijana ambaye ni kijana ambaye alikuwa kweli ni muovu kabisa, yeye alikuwa anadhihirisha maovu yake kabisa kabisa waziwazi. Kwa mfano akinywa pombe na akicheza na nini nyani, na akifanya nini, akiwaua nafsi muhtarama kama vile zinasema hadithi, na alikuwa hachungi zile madhahir islamia. Alikuwa haiwezekani kufanya maelewano naye, kwa sababu kile mtakachoelewana naye baadaye hatakuja atafanya kinyume kabisa, bali alikuwa anataka kuangamiza Uislamu na kumaliza kabisa. Kwa hivyo mtu kama huyu ilikuwa ni vigumu sana kufanya sulhu kama yeye. Kwa hivyo hali zilikuwa tofauti ya Muawiya na Yazid. Pili, Tukirudi upande wa watu au wafuasi ambao alikuwa nao Imam Hassan, wanatofautiana sana na Imam Hussein, kwa sababu tunapoangalia Imam Hassan, yeye pia alitoka kufanya thaura wakati Muawiya alikuja na kutaka na kudai ya kwamba yeye ndio anastahiki kuchukua uongozi. Basi Imamu alitoka na kutetea haki ile na akachukua majeshi wake na wafuasi wake. Lakini tatizo ni kwamba Muawiya kwa ujanja wake aliwanunua viongozi, wanajeshi, na wengine kwa kuwapatia pesa, wengine kuwapatia vyeo, na wengine hata kiasi walikuwa wakimwambia kwamba ukitaka tukuletee huyu imam akiwa katika hali ya yani akiwa hai au akiwa amefariki, yani tushamuua, sisi tuko tayari.
Wanajeshi.
Yani ilikuwa kimefikia kiwango hiki. Kwa hivyo Imam sulh
Wengine wao ni majemedari wa jeshi la la ilaha illallah.
wa jeshi lake, na imamu alipofikia hapo alikuwa ni lazima afanye sulhu. Yani sulhu ile iliwekewa maandalizi ya kilazima ya kwamba imamu lazima akubali, apende asipende, la sivyo atapoteza maisha yake na atapoteza wafuasi wake.
Na kuna maisha ya mashia wengi pia.
Bali kando ya hapo, wengine akiwa kwenye hema walimvamia na vyuma wakampiga kwenye mguu kwa chuma fulani, akaumia miguu, na pia hata sijui jino lake pia likaumia. Sasa hawa ndio wafuasi ambao tunatarajia wawe watapigana. Hebu tofauti yao na wafuasi wa Imam Hussein ni tofauti kiasi kwamba Imam Hussein anasema katika kuzungumza, anasema amma ba'd fa inni la a'lamu ashaban awfa wala khairan min ashabi wala ahla baitin abarru wala awsal min ahli baiti fajazakumullahu khaira anni khaira.
Al-Imam Al-Hussein.
Yani kwamba ama baad, yani hakika mimi siwajui masahaba wa kweli, yani waaminifu, aufa waaminifu zaidi, wala khaira min ashabi, na walio wazuri zaidi kuliko masahaba wangu. Wala ahla baitin abarru wa awsalu min ahli baiti fajazahumullahu jazakumullahu anni khaira. Yani na pia hakuna watu wa nyumba ambao ni bora kuliko watu wangu ambao ni wenye kutenda wema, kumtendea wema na kuunga ukoo kama zaidi ya watu wangu nyumbani. Sasa tukirudi tunakuta ya kwamba hata kama vile tutaona pande zote mbili, Imam Hussein alipokuwa siku ile ya vita, siku ya 10, yani kuamkia siku ya 10, yeye aliwakusanya wafuasi wake akawa anawaambia kwamba nyinyi mko huru, mweza kuondoka. Anasema ya kwamba hadha lailu kad ghashiyakum fattakhidhuhu jamala, huu ni usiku wenye giza, basi ufanyeni njia ya kujificha muondoke, hakuna mtu ataona, tuache sasa sisi, mimi ndio wana haja na mimi, kuwaambia wafuasi wake. Sasa lakini wale wakasema la, tutakuacha vipi? Hebu angalia maneno ambayo walikuwa wakizungumza. Mmoja tu, mfano mmoja ambao tunapata, anasema mmoja kati yao anasema wallahi law alimtu anni uqtal thumma uhya thumma uhra thumma uhya thumma udhar au udhra yuf'al dhalika bi 70 marra ma faraktuka hatta alqa himami dunaka fakaifa la af'al dhalika wa innama hiya qatlatun wahida thumma hiya alkaramata allati la inqidaa laha abada. Yani kwamba wallahi, yani lau kama nitajua kwamba mimi nitauliwa kisha nifufuliwe kisha nichomwe kisha nifufuliwe kisha nipeperushe majivu yangu yale baada ya kuchomwa, nifanyiwe jambo hili mara 70 na singekuacha, siwezi kutengana nawe mpaka nipate kufika mwisho wa maisha yangu mbele yako pamoja na wewe. Na nitakosaje kufanya jambo kama hili na hali ya kuwa mauaji haya kuuawa ni mara moja tu, kisha baada ya hapo ninapata karama ya pepo ambayo isiyokuwa na mwisho. Basi haya kuonyesha ya kwamba palikuwa na wafuasi tofauti. Kwa nini Imam Hussein asitoke kupigana vita kutetea haki yake, na Imam Hassan hawezi kutoka kwa sababu ya hali kama hizi? Angalia kwa mfano, unakuta pia katika kauli za Imam Hassan alizungumza nao, kushauriana nao kuhusu jambo hili baada ya kuwa mambo yamekuwa vile, wakasema ya kwamba, anauliza Ala wa inna Muawiya daana li amrin laysa fihi izzun wala nasafa. Muawiya ametuita kwa jambo ambalo halina izza ndani yake, utukufu wala insafu ndani yake. Fa in aratumul maut radadnahu alayhi, ikiwa nyinyi mtataka mauti tukabiliane naye. Wa hakamnahu, na tumhukumu, ila Allah, mbele ya Mwenyezi Mungu, bidhaba suyuf, yani kwa makali ya visu au mapanga. Wa in aratumul hayat qatalnahu qabilnahu, na ikiwa mnataka maisha kwa hai basi sisi tutamkubali. Wa akhadhna lakum ar-ridha, na tuchukue radhi kutoka. Fanada nas, wakapaza sauti watu wakisema albaqiya albaqiya, yani tubaki hai, tunataka kuendelea kuishi.
Tubaki hai, tubaki hai. Naam, Shekhe, muda.
Sasa hatuwezi tena kupigana. Kwa hivyo imamu ikabidi tena nini, afate sulhu ambayo walimlazimisha watu wake pia.
Naam. Naam, shukran sana shekhe, na shukran kwa mashekhe wengine kwa mwendelezo huu. Kabla hatujafunga, hatujawaga wapendwa watazamaji, nafikiri tuwape sekunde 30 mpaka dakika moja ya maneno ya mwisho. Tunaanza kwako Sheikh Abdul Ghani, ili mtazamaji asibaki mahali ambapo hajielewi, labda kuleta confusion na nini.
Asante.
Naam.
Kwa hiyo tumeweza kufikia natija kuonyesha kwa kuwa upanga uliomuua Imam al-Hussein alayhi salam ni upanga ambao ulikuwa ni wa batil, sio upanga wa Uislamu kama ilivyodaiwa kwa kuwa kutila bisayfi jaddihi, kwa sababu dalili zote zimethibitisha upanga uliomuua ni upanga wa batili, ni upanga uliokuwa uko nje ya Uislamu.
Wow.
Kisha pia isitoshe, pia tumeweza kufahamu kwa kuwa Yazid yeye ndo aliyetoa amri ya Imam al-Hussein alayhi salam auliwe, na yeye aliridhika kwa kile kitendo kutokana na cha kuchezea meno yake.
Cha kuchezea meno yake na midomo ya imamu.
Na ndo hata leo tukiangalia tangu zamani tawala za kifalme au tawala za kiraisi, ikiwa wamepata ushindi sehemu zote, zinapokuja zile meseji za kutoa pongezi anapelekewa rais, na sio yeye aliyeshiriki kwenye vita.
Ndio.
Kwa nini apewe yeye? Kwa sababu yeye ndo amiri jeshi mkuu aliyetoa amri.
Sababu yeye ndiye
Kwa hiyo yeye Yazidi ndo aliyetoa amri, na yeye ndo aliyeridhika, na yeye ndo aliyemuua, lakini ilikuwa yeye ndo mwakilishi wa upanga wa shetani, sio upanga wa Uislamu wala sio bendera ya Uislamu, bali Alimamu al-Hussein alayhi salam ndio alikuwa mshika bendera wa Uislamu, kutokana na maneno ya Ahli Sunna wal Jamaa walivyothibitisha kumuonyesha Yazidi alikuwa ni mtu gani.
wa Uislamu. Shukran sana Sheikh Saleh.
Wassalamu alaikum warahmatullah.
Naam, nadhani kwamba mpaka hapo tulipofikia na kuachia mambo kama mawili au matatu. Jambo la kwanza, tumethibitisha kwamba zile riwaya zilizotumika kuthibitisha kwamba Mashia ndio ambao waliomuua al-Imam al-Hussein, aliyokuwa anaongelewa pale si mshia kwa maana mfasi wa kindaki ndaki, isipokuwa ni wale watu ambao waliojivisha nguo ya ushia, hata hawaujui ushia wala hawajawahi hata kuingia ndani ya nini ya ushia. Hiyo ni nukta ya kwanza. Nukta ya pili, kupitia Imam Hussein akaendelea pia kugongelea msumari kwamba walioniua mimi ni mashia au ni wafuasi wa Yazidi na baba yake Muawiya. Huyo ni Imam Hussein yeye mwenyewe anawatambulisha wale ambao waliomuua. Lakini pia tukaja pia kwa wale ambao waliomuua imamu, wao wenyewe pia wamejinadi kwamba abshiril Husaini binnar, tunamuua huyu Husaini ni baada ya sisi kuamini kwamba huyu tunambashiria kuwa ni mtu wa motoni. Tunamuua sisi huyu Husaini kwa sababu ni kadhabu ibn kadhab. Kwanza yeye ni muongo na baba yake pia ni muongo. Kwa ina maana hawa pia tayari wamekwisha jitambulisha kwamba wao wanamchukulia vipi Husaini. Sio kwamba wanasema sisi ni wafuasi wa Husaini, hawajasema kitu kama vile hichi. Sisi Husaini ni kadhab ibn al-kadhab. Hivi ndivyo wao walivyokuwa wakimtambua. Sasa kilichobakia tutakuja kuthibitisha sasa, hivi ni kweli ndani ya Kufa, ina maana watu wote walikuwa hivi? Kulikuwa hakuna wale watu wa kindaki ndaki kabisa wa wafuasi wa Imam Hussein walikuwa hawapo, ama ilikuwaje? Na kama walikuwepo hawa, ilikuwaje hawa? Mbona hatuwasikii mpaka imamu anakuja anadhalilishwa? Hawa walifanya nini? Hiyo ni mada baadaye tutakuja Tutakuja kuiongelea.
Inshallah.
Kwa tunamuomba ndugu mtazamaji ajaribu kutuvumilia mpaka kipindi kijacho.
Shukran sana. Shukran sana.
Pia tunamshawishi atufuatilie.
Asante sana Sheikh Salim.
Kama tulivyoelezea hapo kwenye jambo hili la sulhu, katika jawabu letu la kwanza tumeona ya kwamba kuna mambo ambayo ni muhimu ambayo ndio yanaathiri katika uamuzi wa kiongozi ya kwamba atapigana au atafanya sulhu. Na Mtume sallallahu alaihi wa sallam tunakuta pia katika zama zake alilazimika kufanya sulhu na baadhi ya watu, baadhi ya makabila ya Kiyahudi na nini, kutokana na mazingira na hali ambazo zilikuweko. Kuna wakati mwingine la alipigana vita. Sasa huwezi kusema ya kwamba wakati wote lazima tuwe tutafanya sulhu katika hali zote. Lazima kuangalia nini hesabu kamili ya vitu ambavyo vilivyoko. Sasa Imam Hassan, kukiangalia jambo la kwanza ambazo tumeona ni kwamba yeye Muawiya ni tofauti na Yazid. Muawiya inawezekana kufanya muovu, lakini sio kwa daraja ile ya nini ya Yazid, ambaye yeye hakupigana kuangamiza, ndio alifanya mabadiliko ya Uislamu, lakini hakumaliza vitu, misingi ile muhimu mingi ya Kiislamu ilibaki sana, lakini Yazid alikuwa anakamilisha na kumaliza Uislamu. Na jambo jingine pia ni wafuasi. Wafuasi wana dauru muhimu sana katika uamuzi wa jambo kama hilo. Bali kando ya hapo pia kuna mambo mengine ambayo ni kwamba lazima tujue kwamba kuna strategia ya vita, na wakati mwingine strategia ya vita inataka nini? Wakati mwingine ufanye sulhu ili ndio ujiandae tena alafu urudi, yani haimaanishi kwamba umemaliza tena. Na hata hivi sasa hivi, hata tukirudi kwenye ulimwengu wa kisasa hivi, wanapopigana hizi nchi kubwa zinapopigana, utakuta wanasema kwamba wako kwenye sulhu, vikao vya sulhu vinaendelea, lakini vita bado vinaendelea kwa wakati huo huo.
Ndio, ndio.
Ona sasa, kwa mfano kama awe Al-Qaeda na nchi kama vile ndugu zetu Afghanistan wako kwenye vita na bado wanasema wako katika nini? Katika vikao vya nini? Vya kufanya sulhu.
Naam, naam, naam.
Kwa hivyo inategemea, wakati mwingine ni mambo ambayo yanaenda kwa kufuatana wakati. Kwa hivyo Imam Hussein yeye alikuwa na sababu kwa nini hakufanya sulhu kwa wakati huo, na bado tuna dalili zingine ambazo tunataka kuzileta insha Allah taala.
Ndio, ndio. Insha Allah, insha Allah. Shukran sana. Naam, mpendwa mtazamaji, hao ndio mashekhe. Maneno ya mwisho kukuandaa wewe mpendwa mtazamaji kwa ajili ya kipindi kinachokuja. Jina langu ni Hassan Roki, na kwa niaba ya mashekhe wote hawa ni kuage fi amanillah hadi wakati mwingine. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.